You said looks weird. Hmm? Ajabu. Bombo clap.
Bana, katika siku ya leo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025, Harmonize ameshare kitu ambacho kimewashtua watu wengi zaidi. Bana, Harmonize ukaribu wake pamoja na Abigail Chams umezidi kuwa karibu zaidi na imewafanya watu wengi wawape attention, kwa sababu kitu ambacho kinafuata kinaweza kikawa ni kikubwa zaidi. Aidha wakawa wana date kweli au ikawa ni kazi wanaipromote. Bana, itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa yupo single, Abigail Chams yupo single. Kwa hiyo yoyote lolote linaweza likatokea, sababu Abigail Chams pamoja na Harmonize wameonekana wakiwa nyumbani pamoja na video mbalimbali wamekuwa wakizishare katika mtandao wa Instagram, ikiwa na ishara kwamba wako pamoja kwa muda huu na wanajivinjari tu, wanajaribu tu kuweka mambo yao sawa hapa na pale. Na katika nyumba ya Harmonize, mwanadada huyu Abigail Chams amefuata nini kule? Na kama amefuata swala lazima la kazi, kazi zilishakwisha. Na je, kama ni trendi wanatafuta, mbona wameshaanza kutrendi muda mrefu? Labda kweli wanadate watu wao, kwa sababu Abigail Chams kuwepo kwa nyumbani kwa Harmonize, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sio cha kawaida. Na Harmonize akiendelea kukaa karibu na mwanadada huyu, lolote linaweza likatokea. Mwanadada huyu atakuja kuhadisia mwenyewe, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo mwanadada huyu ilisemekana kwamba ni bikira bado na hayupo, hajatumika na mtu yeyote yule mpaka kwa sasa, lakini kwa jinsi anavyokaa karibu na Harmonize, hii ni ishara kwamba yawezekana kwamba kuna jambo ambalo limeshatokea au yawezekana kwamba kuna jambo ambalo litakwenda kutokea katika siku za usoni. Bwana, mimi naamini kabisa kwamba ukaribu wa mwanadada huyu pamoja na Harmonize ni kazi, lakini ukaribu huu unaozidi basi unaweza ukaleta indication kubwa zaidi kwamba wawili hawa yawezekana kuna jambo ambalo wanataka kutuletea sisi wa Tanzania, kwamba aidha wanadate kweli au la. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, tusubirie tuone kile ambacho kimetokea katika wawili hao. Tuwape muda kidogo, kwa sababu muda ndio jibu sahihi linaweza likatokea. Bye bye for now.